Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.
Yeye ndiye atakayeachilia kibali cha huo utumishi kwenye maisha yako. Na Bwana akiachilia kibali, hata kuwepo wa kupinga, hata wasimame watu wakuzuie, lakini utapenya na kusonga mbele. Kwa nini? Kibali chako kimeanzia kwa Bwana aliyekuumba. Haleluya. Fungua Biblia yako katika Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Ni siku mpya kabisa. Na ninachofundisha, nafundisha mambo ya utumishi. Sema utumishi. Kwa nini tunajifunza hili somo? Sababu moja tunakupa ya msingi sana. Kwa nini tunataka tujifunze mambo ya utumishi? Sura ya 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Anasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Umesikia vizuri hapo? Anasema, na sasa e Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche. Maana yake anataka umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zako zote na kumpenda na kumtumikia. Angalia kipengele cha mwisho hicho. Anasema na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa unagundua kumbe kumtumikia Bwana ni moja ya kitu Mungu anahitaji akishakuokoa. Haleluya. Yaani moja ya kitu Mungu anakitaka kwako, umempenda sawa, unamcha sawa, lakini anasema umtumikie. Umtumikie tena sio kumtumikia kikawaida, anasema umtumikie kwa moyo wako wote. Yaani usiende na moyo kipande, moyo wako wote, alafu na kwa roho yako yote. Ndio sababu tunatakiwa tujifunze habari za utumishi, baada ya kujua kumbe kila mtu ambaye ameokoka anatakiwa amtumikie Mungu. Haleluya. Kwa sababu hapa alisema, na sasa ee Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Baada ya kuwa amewatoa Misri, kama wewe ambavyo amekutoa Misri, umetoka kwa mataifa, umeokoka, maana yake umekuwa taifa lake. Anapomuita ni Israeli, tayari alikuwa amefanyika kuwa taifa katika mlima Sinai pale. Ameingia kwenye maagano na Mungu. Kama ambavyo wewe nilikuambia ile juzi nikasema wewe ni taifa takatifu. Mungu anapokuona wewe analiona taifa lake. Amen. Lakini akisha kuokoa na akakuweka, amekuokoa wewe ni mzee, amekuokoa wewe ni kijana, amekuokoa wewe ni mbaba, amekuokoa wewe ni mbibi. Akisha kuokoa anataka nini Mungu kwako? Cha kwanza amezungumza hapa, anasema anataka umche Bwana Mungu wako. Umche. Yaani hofu inayokufanya umheshimu yeye tu mahali popote, hata kama hakuna anayekuona, ndio kumcha Bwana. Amen. Yaani unamheshimu, sio kumuogopa kwa kumkimbia, kumuogopa kwa kumheshimu, kwamba siwezi kufanya jambo hili kwa sababu Mungu ni Bwana wangu. Uchaji. Anasema umche, lakini cha pili anasema uende katika njia zake zote, sio moja, njia zake zote.
Manake katika kila jambo linalohusu maisha yako lazima una tafiti. Hii njia ninayoiendea ni njia ya Bwana au ni ya ulimwengu? Unalima, unafanya biashara, unasoma, unafanya kazi ofisini, nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, mama uko pale nyumbani, unafanya shughuli zako za kifamilia pale nyumbani. Lazima utafakari namna unavyofanya shughuli zako za pale nyumbani, unavyoishi na huyo mwanaume unaishi naye. Je, ni njia ya Bwana unaifuata? Sio kufanya tu kiolela. Lazima upime kila kitu kwamba katika njia hii ninayoiendea, je, ni njia ya Bwana ninapofanya hili jambo? Amen, amen. Kwa anasema uende katika njia zake zote. Alafu lingine anasema na kumpenda. Mungu anataka kupendwa. Sio unakuja unahitaji tu mahitaji yako kwake alafu humpendi. Mungu anataka umpende. Akisha kuokoa umpende. Na hili jambo la kumpenda linaanzia moyoni, alafu linazalisha matendo nje. Ukitaka kuonyeshe matendo ya kumpenda alafu hakujaanzia moyoni, sio rahisi. Amen, amen. Kwa anataka umpende. Sasa jambo tunalojifunza ni hili la mbele yake analosema na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako. Hapa zungumzi, asemi nyinyi manabii, hasemi nyinyi wainjilisti, anasema e Israeli. Maana yake watu wote mlio katika Israeli, taifa zima, Mungu anataka ninyi mumtumikie Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Ndiyo sababu tunataka tujifunze habari ya utumishi. Kwa mpaka hapa ukisoma neno hili unagundua kwamba kila mmoja wetu anatakiwa kumtumikia nani? Hata kama hakuna anayejua kama wewe ni mtumishi, lakini nataka ujue leo kwamba maadamu umeokoka, uwe ni mzee, unatakiwa kumtumikia nani? Tena sio kumtumikia tu, lakini kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Sasa mko tayari kujifunza? Umeelewa kwamba linawahusu wote? Huko nje mmeelewa kwamba linahusu kila mtu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuendelea sasa, si ndio? Funika macho yako, nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu, niwezeshe kuelewa neno lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sasa andika kichwa cha somo: utumishi, mambo ya kushuhudiwa vema kama mtumishi wa Mungu aliye hai. Ushuhuda huu ninaosema, kushuhudiwa huku ninakosema, kuna pande mbili, ingawa iko na ya tatu. Upande wa kwanza ambao unatakiwa kukushuhudia vema ni upande wa Mungu mwenyewe aliye hai. Upande wa kwanza unaotakiwa kukushuhudia vema ni upande wa Mungu mwenyewe aliyekuumba. Huo ndio upande wa kwanza. Na hapa tunaona kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo 13 mstari wa 22. Upande wa Mungu, nimesema upande wa kwanza unaotakiwa kukushuhudia vema ni upande wa nani? Wa Mungu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 unasema hivi: na alipokwisha kumwondoa huyo, Akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Hapa Daudi Mungu, hakuna aliyemshuhudia, hakuna binadamu aliyemshuhudia, ni Mungu anatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa nini? Ushuhuda. Kwa sababu nani angeweza kumshuhudia Daudi? Kwanza hajasoma, anachunga kondoo, yuko polini, anazalaulika mpaka na familia yake. Hata wakati ibada zinafanyika, Daudi alikuwa hawezi kukumbukwa kabisa kwenye ibada. Lakini Mungu alimshuhudia. Alafu akasema, nimemuona Daudi mwana Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Anayeupendeza, sio atakayeupendeza. Anasema mtu anayefanya nini? Anayeupendeza. Maana yake ni kitendo endelevu. Yaani kuna maisha Daudi alikuwa akiyaishi, alafu yakawa yanaufurahisha moyo wa Mungu. Alafu Mungu anasema nimemshuhudia Daudi, nimemuona Daudi mwana wa Yese. Alishuhudia Mungu akisema. Maanake katika ushuhuda aliyokuwa anautoa Mungu akawa anatamka. Anasema nina ushuhuda juu ya mwanadamu mmoja duniani. Nimemuona ni mtu anayeupendeza moyo wangu. Alafu si tu nimemuona leo, ninajaribu kuona kwa namna anavyoishi. Nikitazama mbele naona ni mtu atakayefanya mapenzi yangu yote. Ulize jirani yako, wewe Mungu anakushuhudia nini? Bwana Yesu asifiwe. Anakushuhudia nini? Katika nyakati hizi za mwisho, kanisa la Mungu, watu wengi wanataka kushuhudiwa na wanadamu. Ndio maana wanaweza wakafanya vitu vizuri mbele ya watu, lakini wakiwa mahali ambapo hakuna mtu anayemuona, ni zaidi ya wapagani. Ni zaidi ya wapagani. Wanasahau kwamba Mungu huwa anashuhudia, anayafuatilia matendo yako, na hasa mahali ambapo hawapo wenzako, upo peke yako kule. Na hiyo ndio tunasema yani tunaweza tukasema uadilifu. Umeelewa sasa? Nikisema uadilifu unanielewa eh? Uadilifu. Yaani maana yake hakuna mtu anakuchunguza, hakuna kiongozi wako anakusimamia, hakuna mtu anakutizama, lakini uadilifu ambao unao mbele ya watu, unao chumbani kwako, unao mahali ambako hakuna anayekuona, hubadiliki badiliki kama kinyonga. Amen. Sasa ndivyo Daudi alikuwa kipindi kile. Ndio maana Mungu akasema nimemshuhudia. Kwa hiyo walokole wengi na watumishi wengi hawajui kama Mungu huwa anafuatilia hasa matendo yale ambayo hakuna mtu anayekuona. Ndio maana umeona Daudi hata wakati ameanguka katika dhambi na wakati anaendelea kutubu toba yake, utaona kwenye Zaburi moja ya kitu aliwahi kuomba akasema, Mungu umtakase mtumishi wako na matendo ya sirini. Kwa Daudi alikuwa anajua Mungu anafuatilia, kwa sababu walikutana na Mungu sirini. Mungu alimtoa kule polini ambako hakuna mtu alimuona, lakini Mungu alimuona. Wewe unaweza ukawa unatokea kijiji fulani ambacho unasema hakuna mtu anayeniona huku kama mimi ni mtumishi. Nataka nikwambie Mungu anakuona. Na itakapofika wakati Mungu akikushuhudia, Akashuhudia na akasema, nimemuona mtu fulani Mafinga, kijiji cha ndani kule Mufindi kabisa, ambako hakuna hata anayekifahamu yamkini hicho kijiji. Mungu atakaposhuhudia akajua wewe ni mtu unayeupendeza moyo wake na umefikia wakati ambapo anataka akupeleke kwa mataifa, uwapelekee habari njema, hata kuwepo wa kuzuia kule kule kijijini atakuibua. Amen, amen. Ndio maana unakuta watu wanakwambia, unajua, labda ningekuwa angalau niko mjini mjini watu wangejua kipawa changu. Haiko hivyo, haiko hivyo. Amen. Kwa hiyo wa kwanza kushuhudia ni Mungu. Ili somo linaingia. Wa pili kushuhudia, nimesema ni watu gani? Waaminio. Ili mzee mmoja akiwa amezeeka anaitwa Paul alimwandikia Timotheo kumwonyesha watu wa kwanza wanaotakiwa kupima mwenendo wako sio wapagani, wanao waaminio. Kwa hao ndio wanatakiwa washuhudie. Huyu dada tuliye naye fellowship hakika ni mtumishi wa Bwana. Angalia, soma katika kitabu cha Timotheo 2. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Mzee anamwandikia huyu mtumishi ambaye ameingia kwenye utumishi akiwa kijana kabisa, huyu Timotheo. Anamwambia hivi, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia kalama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao. Haleluya. Anaanza kwa kusema mtu asiudharau ujana, lakini pale mbele anazungumza, anasema bali uwe kielelezo. Haleluya. Uwe kielelezo katika nini? Katika usemi. Tena uwe kielelezo kwao watu gani? Kwao watu gani? Sio kielelezo kwa wa mataifa. Kielelezo kwa waaminio. Maana yake waaminio wanatakiwa wakushuhudie katika nini? Cha kwanza anasema nini? Katika usemi na nini? Na mwenendo na nini? Na katika upendo, imani na usafi. Alafu anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufanya nini? Hasemi katika kufundisha na kuonya na kusoma, anaanza katika kusoma. Haleluya. Na kuonya na kufanya nini? Na kufundisha. Haleluya. Sasa usikimbilie kufundisha kabla hujasoma. Ndio anachomwambia. Lakini hasisitizi kwenye kusoma tu kwanza. Unaweza ukasoma Biblia na ukaona vifungu vingi. Anazungumzia juu ya kielelezo, kushuhudiwa vema katika mwenendo wako, katika usemi wako. Unashuhudiwa vema na waaminio. Huwa unaongea nini ukiwa nao? Usemi wako ukoje? Unaongea nini? We ni kiongozi, usemi wako ukoje? Mwenendo wako, mfumo wako wa maisha ukoje?
Je, umejaa skendo za kweli? Kuna skendo za uongo ambazo shetani anaweza kaziinua ili kukuataki, kukushambulia, sawa eh? Lakini kuna skendo za kweli. Hayo watu wanaosema kuhusu wewe ni ya kweli. Amen. Mwenendo wako ukoje? Tabia yako ikoje? Mpaka hapa wengine mliokuwa mnakaa pamoja tayari mmeshaanza kuangaliana tabia, si ndio? Ninapofundisha tu hapa mnaelewa. Mkikaa huko mnavyozungumza, kuna mtu anavyoongea unamsikiliza kabisa. Mwingine mpaka unasema hivi ameokoka huyu kweli? Mwenendo. Lakini pia imani, si ndio? Lakini pia upendo. Je, wale wanaoamini kwenye fellowship yako wameuona upendo wako? Wameuona upendo? Una upendo kiasi gani? Wameuona upendo wako? Upendo wako unashuhudiwa na watu, kwa sababu sio kusema tu mimi na upendo. Nani anayeshuhudia kwamba una upendo? Katika wale wanaoamini kwenye fellowship yako, nani ameshuhudia kwamba kwa kweli kiongozi wangu fulani ana upendo, kwa kweli dada fulani ana upendo, kwa kweli mama fulani ana upendo, kwa kweli baba fulani ana upendo? Unashuhudiwa nini? Lakini katika usafi, usafi wa nje unashuhudiwa nini? Au unaogopa maji? Mnaona kama sio vya kiroho, vya kiroho hivi, kwa sababu anajikugeuzia kisogo, kumbe anajaribu kubalance kwa sababu anataka kukosa pumzi. Wanakushuhudiaje katika usafi? Sio usafi tu ukiwa kwenye huduma kama hivi, nyumbani kwako, kwenye maisha yako ya kila siku, unashuhudiwa nini na waaminio? Unatakiwa uwe safi. Amen. Mnanisikia vizuri? Hakuna kutegea kwamba unajua mimi na suruali moja, haiwezekani. Safi. Ujaona kuna mtu akienda, wanaume sasa, ameokoka kabisa vizuri, ni mtumishi wa Mungu, akienda mahali akivua kiatu hivi, sasa kuna nyumba unalazimika kuvua, anaanza kujiuliza hivi hali ya hewa ya hapa anashika. Sasa usimcheke mtu kaona anavua mpaka na soksi, wakati anatakiwa avue kiatu anavua mpaka na soksi. Anaanza. Kwa nini anavua mpaka na soksi? Kwa sababu hali ya hewa. Na akivua mpaka na soksi bado anaisikilizia ile miguu, inabidi akae pembezoni mwa mlango. Mpendwa, hebu sogea huku ndani, anakaa pembezoni. Sasa usimkaribishe mtu ujue amejiongeza kwa hekima. Sasa kwa nini uwe mfungwa namna hii? Na kueleza hivi kwa sababu niliwahi fanya wakati fulani huko nyuma. Soksi. Yaani wewe mwenyewe mpaka unaiogopa yani. Ilivyo. Unatamani wangesema ingia na viatu. Sasa pale unajua kinachotokea, wapendwa wanaweza wasiseme, lakini moyoni wananungunika. Yaani huyu mpendwa huyu naye, ile harufu yako sasa. Sasa angalau makabila ya huku kidogo wanaweza kutulia. Ukutane na kabila kule nilikooa kule kwa Wanyakyusa kule. Sasa, Kwa sababu kama Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia ukawa safi rohoni, hawezi kushindwa kukusaidia uwe safi mwilini. Kwa sababu huyu mwili wako pia ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima uangalie vitu vyote hivyo. Unashuhudiwa na waaminio. Muulize jirani yako, kwenye fellowship yako unashuhudiwa nini? Na pale nilipozungumza mwenendo, unapozungumza tabia, tabia mojawapo unaotakiwa kushuhudiwa nayo, kwanza tabia sio tu ya unyenyekevu peke yake, lakini unyenyekevu, utii. Yaani mpaka saa nyingine kama ni viongozi au wapendwa wenzako wanajua, yaani ukiwa na shida ya haraka unataka muombe mtu akusaidie au akuendee mahali kwa sababu umeumwa au umefanya nini, mpigie simu fulani, ni mnyenyekevu sana. Wanajua kwako ndio kwa kukimbilia kwa sababu ni mnyenyekevu. Kwa nini usimpigie fulani uko naye jirani? Fulani. Kwanza ukimpigia atakwambia kwa hiyo mimi ndio umeniona sina kazi. Wakati mwenzako anaumwa, akwambia mpendwa, yani hapo unavyoniona nimetingwa, naomba unisaidie. Kuna mwanangu amesafiri, wamempakiza gari, umpokee stendi. Nina kazi za kufanya hata mimi. Lakini kuna mtu anapigiwa simu anakuambia, unasemaje mtu wa Mungu? Ni hivi na hivi, najisikia vibaya hapa. Oh, mbona hukuniambia? Ningekuwa nimekuja kukuona, mbona hukuniambia? Hapana, nina shida hii, naomba unichukulie mtu hapo stand. Wala usijali, nilikuwa nataka nifanye hiki, ngoja nisimamishe shughuli yangu hapa, naenda kumchukua huyo mtoto namleta, nije nikukuona na kukuona. Watu wa namna hiyo ndio wanao ule moyo unaitwa uliopondeka. Muulize jirani yako, wewe unashuhudiwa nini kwenye mwenendo wako? Wengine hata kupika tu anawaambia, ase, leo ningekuwa nasikiliza semina, wamenipangeje mimi kupika? Unajua tu mwenendo. Bwana asifiwe. Watumishi tunaelewa sasa. Watumishi tunaelewa. Tunaelewa vizuri. Na kwa nini nakwambia habari za mwenendo kushuhudiwa? Kwa sababu hivyo vitu ndivyo vinavyoleta sifa njema. Tunaposema kushuhudiwa vema, tunazungumza juu ya sifa njema katika utumishi wako. Na tunapozungumza utumishi, nimegusa tu haya maeneo kwa sababu utumishi ni jambo pana sana. Utumishi sio kuhubiri tu kama ninavyohubiri. Kwa mfano, mnaona wale wanaopika kule chakula jikoni, wanafanya kazi ya utumishi. Amen, amen. Unaona huyu anayehangaika na maiki hapa zikifanya betri na nini, anafanya kazi ya utumishi. Unaona mtu aliyepanga viti hapo hadi tukakaa, amefanya kazi ya utumishi. Unaona aliyedeki humu ndani tumekaa vizuri, anafanya kazi ya utumishi. Unaona aliyefua hivi vitambaa nisikute vina michoro michoro hapa, kwa sababu lazima ningesema amefanya kazi ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anayetandika hapa vizuri ili paonekane madhabahuni pako vizuri, amefanya kazi ya nini? Kwa kila mtu. Lakini lazima ajitambue kwamba anapofanya hapa anafanya utumishi. Na atakapokuwa anafanya, hata kabla hajafanya atamuomba Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, leo naenda kupamba madhabahu, naomba uniongoze. Kwa anashangaa yuko kwenye kupamba, anashangaa akiweka hii rangi, rangi inakataa. Yanasikia amani moyoni, akamwambia hii haitaki kukaa hapa, hii ikae pale. Nini? Amejua ni mtumishi. Amen, amen. Mmenielewa vizuri? Umeona eneo la utumishi lilivyopana. Hasa wengine tukisema mtumishi anafikiri ni kukemea pepo. Mwingine hapa anatumwa, yani tumekaa hapa, wengine yuko mtu hapa anatumwa, sijui chumvi imeisha kachukue. Yani yeye ni storekeeper kule, anahangaika na chumvi tu, anazunguka huku na huku, nipeleke chumvi, nipeleke maji, nipeleke nini. Anafanya kazi ya utumishi tena mkubwa. Hasa kwenye nafasi zote hizo lazima ushuhudiwe vema. Kwanza ushuhudiwe na Mungu, Pili, ushuhudiwe na waaminio. Sasa kuna watu kwenye kazi za utumishi hizi mpaka abembelezwe. Mpendwa, unajua vyombo vinatusumbua pale, uje bwana, uje. Nimetingwa kidogo, takuja baadaye. Uje basi leo kwaya tuna mazoezi, uje. Nilikuwa nimesafiri nimechoka. Yala najibu kibosibosi hivi. Unafikiri au nao wajibu watakushuhudia nini? Wataanza kulaani, watasema Mungu, kama ungetusaidia na sisi tujue hata kuunda hivi vyombo, tujue hata kupiga, yani tusingekuwa tunahangaika na huyu mtu, yani tunajipanga mpaka namna ya kumpigia simu. Maana yake unashuhudiwa vibaya, haushuhudiwi vyema. Amen. Watumishi, mmenielewa? Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo jambo la pili, kushuhudiwa na waaminio. Amen. Na uzuri wa kushuhudiwa na waaminio unakuwa dhahiri kwa watu wote. Yaani watu wote wanaona maendeleo yako ya kiroho na kiutumishi kwa dhahiri. Sasa kuna watu wanaofikiri kutumika ni mpaka ahubiri. Sio hivyo. Mwingine ni mshauri tu. Ameona jambo aliko vizuri, anawafuata viongozi, hasa wazee wale. Ambia viongozi, samahani, nina jambo. Tena utaona namna anavyotoa ushauri, kwa sababu na kwenye ushauri lazima ushuhudiwe vema. Sio unasema mnafanya kitu gani nyinyi? Hata viongozi wenyewe watasema huyu mtu ni mzima kweli huyu. Yaani yeye muda wote huwa haoni hata tulichofanya chema. Yeye anaona mabaya tu. Kama tungekuwa tunafanya mabaya, kanisa lingekuwepo hapa leo. Hujawahi kutana na watu wa namna hiyo? Hata viongozi wafanyeje? Mnafanya kitu gani hapa? Yaani hamna lolote. Hivi wewe unayeanza kwa kusema hamna lolote, ushauri wako kweli utapokelewa? Ni ngumu. Kwa lazima ushuhudiwe vema, na hata viongozi wakishaona ushuhuda wako vema, hata ushauri wako inakuwa rahisi kupokea. Sababu wanakuta ni mtu mwenye moyo mwanana ambaye nia uliyobeba ni nia ya Kristo ndani yako. Kwa hata unapowaendea wanajua wanakutana na mtu asiyekuwa na mawaa. Haongei kitu kwa sababu fulani, wala haongei kitu kwa sababu zake binafsi. Anaongea kitu kwa sababu ya Mungu aliye hai. Nakwambia viongozi watapokea ushauri. Na saa nyingine hata kama hujaenda, saa nyingine wanaweza hata kupigia hata simu, tunataka tukushirikishe, tuna jambo fulani tunataka kufanya. Na wengine wanapigia simu, wewe tunataka tukushirikishe, una mawazo gani katika jambo hili? Alafu unapotoa ushauri wanauleta pale, wanaufanyia kazi. Na watu wa namna hiyo huji kusikia anasema mimi ndio niliwashauri viongozi. Ili unataka ili weje sasa? Kama wewe ndio uliwashauri viongozi, ili weje? Mambo aliyoyashauri yakifanyiwa kazi yakitokea, anasema asante Bwana. Huo nao ni utumishi tena mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema asante Bwana? Kwa sababu anataka ambaye ashuhudie ni Mungu tu. Kwamba mimi nilitoa ushauri umefanyiwa kazi, nilitoa ushauri haujafanyiwa kazi, asante Mungu. Kwa sababu ukifanyiwa kazi mshukuru Mungu, haujafanyiwa kazi mshukuru Mungu. Kama haujafanyiwa kazi, maana yake kuna nyakati tu huo ushauri utafanya kazi. Inawezekana umeutoa ni mzuri, lakini sio kwa wakati wa sasa. Unasubiria kipindi fulani, kumbe kuna ushauri mwingine umeutoa ni mzuri, lakini umekataliwa kwa makusudi, ili kipindi fulani wakija kukwama ndio wakumbuke kuna mtu wa Mungu aliwaitwa. Sasa unataka nimetoa, kwa nini wamekataa? Kwa wewe nani sasa? Yaani wewe nani ambacho ukisema kila kitu waseme ndio? Mshukuru Mungu. Utumishi unajua nini? Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema mtaenda kuhubiri watawakataa. Kung'uteni mavumbi. Amesema mwanze kulazimisha. Sasa kwa nini unapotoa ushauri unataka kulazimisha? Nimeeleweka watu wa Mungu? Nimeeleweka eh?
Kwa hiyo kushuhudiwa vema na waaminio. Kundi lingine ni wale wasioamini. Unashuhudiwaje na wasioamini? Wale wasiomjua Kristo kabisa wanakushuhudia nini? Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia yako nimekwambia kushuhudiwa ni sifa njema, si ndio? Soma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 10. Ngoja nikusomea haraka haraka. Andika wa 3 mpaka wa 10. Anasema hivi: tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema. Kama watumishi wa Mungu, katika saburi tujipatie sifa njema. Bali katika kila neno, narudia hapo, tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi na katika dhiki na katika misiba na katika shida na katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, katika silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Umeona hiyo mistari? Yaani kwa mtumishi wa Mungu maana yake hata akiwa na vitu vingi, yani vile vitu vingi visimbadilishe tabia. Yaani akiwa na uchumi mkubwa, anatakiwa kuishi na watu kama vile hana kitu. Haleluya. Yaani ana uchumi mkubwa sana, ana vyote, lakini anaishi kama vile hana na watu wengine. Hata awe na elimu kubwa, lakini anatakiwa kuishi na watu kama vile hana elimu. Sasa anasema katika utumishi wetu tunatakiwa tujipatie sifa njema, tusiwe kwazo kwa namna yoyote. Tujipatie sifa njema. Sifa njema ndiyo kushuhudiwa vema. Haleluya. Kushuhudiwa vema. Na anazungumza katika mambo mengi. Hasa mwingine anafikiri kushuhudiwa vema ni katika mambo ya utukufu tu. Na katika mambo ya aibu. Katika kunenwa vema na kunenwa vibaya. Maana yake kuna saa watakunena vibaya. Sasa mtumishi wa Mungu unanenwa vibaya na wewe unanyenyuka. Umefura. Nikisema umefura unanielewa. Umekunja ndita. Midomo inatetemeka. Umekasirika mpaka unasheki. Unalielewa vizuri? Unaulizwa kwa nini umefura? Kwa nini umekasirika namna hiyo? Kwa nini mpaka unatikisika, unagonga meza? Saa nyingine unaweza kukuta hadi ni kiongozi, yaani hoja yake haijakubaliwa mpaka anapiga meza. Kakasirika. Sijui unanielewa?
Hapo unaleta sifa gani? Sifa mbaya. Sifa mbaya. Amen, amen. Sifa nini? Sifa mbaya. Maana yake hautashuhudiwa vema. Ndio maana katika magumu tunatakiwa kushuhudiwa vema. Ndio maana Paulo anazungumza katika magumu na katika mepesi, katika kunenwa vema na katika kunenwa vibaya, kote. Na pale amezungumza kitu kimoja ambacho mnaona na nasisitiza na hapa, na katika elimu hii, elimu ya Kristo, elimu ya Mungu hii ya kulijua neno la Mungu, lazima tuwe na sifa njema. Sio unakuwa mbabaishaji. Hata ukiwa mwinjilisti hutaki kuwa mbabaishaji. Sawa. Umesoma neno linaonyesha tumaini, wewe unahubiri habari nyingine kabisa. Ndio maana mnaanguka kwenye mitaro. Sasa anaangalia lile neno alilosoma na kuanguka kwenye mitaro haviendani. Okoka. Ndio hujai kuona kuna mikutano ya New Life, mnaandaa mkutano mkubwa alafu mmejaa wenyewe. Yaani unaona mkutano na watu wengi, kumbe watu wengi unaowaona ni wenyewe. Wageni wamekuja wachache. Sasa mmeandaa mkutano wa nini? Kwa sababu mkiandaa mkutano tunategemea tuone wale wasiomjua Yesu ndio wengi. Kwani injili inatakiwa wafikie watu gani zaidi? Si wale waje kwa Yesu. Ingawa hata sisi tunahitaji, kwa sababu ule ni uweza wa Mungu uleta wokovu. Haleluya. Lakini lengo la kuandaa mkutano ni nini? Ili watu waje kwa Yesu. Wewe umewaandalia watu mkutano au umejiandalia wewe? Alafu injili pia, ngoja nikwambie, injili pia zinatengeneza sifa. Mkiandaa mkutano, watu wanasema watu gani wameandaa mkutano? Watu fulani. Yes, wale wana injili ya Yesu yenyewe, tukasikilize. Lakini wakikuta mnahubiri bla bla, anasema watu gani? Ah, wale mbona bla bla nyingi? Hawaji. Amen. Manake mnashuhudiwa vibaya. Fellowship wapendwa wanazidi kupungua, wako wachache. Angalieni kwanza mnashuhudiwaje. Msianze kutafuta kwa nini wanapungua, muangalie ushuhuda wenu kwanza. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa amezungumza vitu vingi hapo tunavyotakiwa kushuhudiwa katika uvumilivu. Una uvumilivu kiwango gani? Uvumilivu wako ukoje kwenye kazi ya Mungu? Fellowship inapopita kipindi kigumu au mnapitia changamoto fulani, uvumilivu wenu ukoje? Kwenye maisha yako binafsi, uvumilivu wako ukoje? Amezungumza vitu vingi hapa. Sasa hivi ndivyo ambavyo wa mataifa huwa wanaviona. Wakikuta umefaulu hapa, wale wasioamini ndio wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa tulichomfanyia asingekuwa hata anatusalimia. Lakini mtu wa ajabu sana. Tumemfanyia haya anatusalimia. Kumbe wasijue umevumilia, sio kwamba yaumi na wewe una moyo kama wao. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa eh? Haya, fungua kitabu kingine hadi wa 5. Matendo 16 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hivi: basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahili kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamuliwa na mtume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Unaona? Mnanisikia watu wa Mungu? Mnisikilize vizuri. Huyu anayezungumzwa hapa ni Paulo. Sawa eh? Alikuwa amefika wapi? Alikuwa amefika sehemu inaitwa Derbe na Listra. Na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja anaitwa Timotheo. Huyu mwanafunzi alikuwa ni mtoto wa mwanamke Myahudi aliyeamini. Yaani hakuwa tu Myahudi wa kawaida, lakini Myahudi aliyeokoka. Amen. Lakini huyu mtoto baba wa huyu mtoto alikuwa Myunani, hakuwa Myahudi. Kwa kipindi kile tungesema alikuwa wa mataifa. Amen. Hakuwa mnani? Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini huyu kijana sasa, huyu mtumishi wa Mungu, huyu mwanafunzi, hapa haisemi kijana, inasema tu mwanafunzi. Huyu mwanafunzi Biblia inasema alishuhudiwa vema. Hakushuhudiwa vema na watu tu wanaosali hapo, anasema na ndugu wa ile miji. Yaani walimjua na wakamshuhudia vema. Na kule kumshuhudia vema kulimfanya wakina Paulo wambebe waende naye huko wanakoenda kutumika. Ushuhuda wa huyu Timotheo, alishuhudiwa vema. Wakina Paulo hawamjui, wamefika pale wanasikia ushuhuda. Amen, amen. Anasema alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, na baada ya kumchukua akasema kuna kitu amepunguziwa, atailiwe. Akatailiwa ili Wayahudi wengine wasije wakawa na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona walipokuwa wakipita, walipofika kupeleka zile amri kwa kanisa, wale watu wakatiwa nguvu katika imani. Na Biblia inasema kanisa likazidi kuongezeka. Kwa nini lilikuwa inazidi kuongezeka? Wale watumishi waliokuwa wanahubiri Injili walikuwa wanashuhudiwa vema. Kwa kanisa lilikuwa haliwezi kupungua mahali penye ushuhuda mzuri. Ushuhuda ukiwa mzuri, watu wakiwa wanawashuhudia vema, kanisa litaendelea kuongezeka. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa eh? Lakini pointi nyingine nimesema, nimezungumza kushuhudiwa na watu wasioamini. Pointi nyingine, unashuhudiwa na adui. Adui ni nani? Yaani shetani naye anatoaga ushuhuda. Mapepo yanatoa ushuhuda. Hapo ndio ni ngumu sana kunipata hapo eti. Mmeshanipata, wengine wamenipata hapo. Si mmenipata eh? Mmenipata kwenye kitabu gani? Matendo ya Mitume ngapi? Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 18. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Wenye kuwahubiri. Sasa pale nje itakuwa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Amen. Anasema watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye wapi?
Aliye juu anayeshuhudia huyu ni muamini? Ni mtu wa kawaida huyu? Alikuwa na pepo, iko roho ndani yake, alafu ile roho inashuhudia, na pepo lilikuwa pepo la uaguzi, la utambuzi. Anashuhudia, anasema hawa watu ni watumishi wa Mungu aliye juu, tena wenye kuhubiri Injili. Injili ya namna gani? Ya wokovu. Amen, amen. Anashuhudia ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri injili ya wokovu. Anayeshuhudia huyu ni mwenye pepo. Sasa hapa unaweza ukasema, mtumishi, sasa si mwenye pepo, lakini pepo lilikuwa linaongea kupitia mtu. Ngoja tutafute mahali pengine ili ujue kwamba mapepo nayo yanatakiwa yakushuhudie. Amen, amen. Haya, soma Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 13. Uone hapa watoto fulani wa kuhani mmoja walijua kwa kuwa baba yao ni askofu, basi mapepo nayo yatawashuhudia kwamba na nyinyi ni watumishi wa Mungu, si watoto wa askofu. Waliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Sasa wakati anazungumza vile, na Biblia inasema akawa anafanya mambo hayo siku nyingi. Amen. Lakini siku moja Paulo akasikitika, akamwambia yule pepo, we pepo. Biblia inasema akamwambia pepo, hakumwambia yule kijakazi, akamwambia pepo. Maana yake aliyekuwa anaongea ndani ya kijakazi alikuwa pepo. Sasa angalia, kwa yale mapepo yana ushuhuda. Yalipowaona wakina Paulo yakasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa yanawashuhudia wakina Paulo, tena wamebeba injili ya wokovu. Nasema hawa ndio wahubilio injili ya kweli ya wokovu. Mpaka pepo lilijua. Sasa ngoja nikupe ile Matendo ya Mitume 19 uone kilichotokea pale. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13. Mstari wa 13 mpaka ule wa 16. 13 mpaka ule wa 16. Anasema hivi. Anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwepo wana saba wa mtu mmoja anaitwa Skewa, Myahudi huyu, ametajwa na sifa, mtu wa dini huyu, Myahudi. Tena anaitwa, alikuwa na cheo huyu, kuhani mkuu. Waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Naye yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhika na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, baadhi ya Wayahudi wamesikia habari za Yesu anayehubiriwa na Paulo wanavyotenda maajabu. Na hawa Wayahudi hawakuwa wa kawaida, walikuwa watoto wa kuhani mkuu. Nao wakaamua kuwasaidia watu. Kwani kuwasaidia ni vibaya? Tuwaombee watu. Tuwaombee watu. Watu wana shida bwana, watu wana mapepo. Kwani tusiwaombee? Hakutana mtu mmoja ana pepo, wakamchukua, tumfanyie huduma. Wakamuingiza nyumbani ndani. Akasema, mtumishi, mbona hapo Biblia isemi ndani? Soma kule mstari wa mwisho anaposema walikimbia wakatoka nje. Yani maana yake walikuwa ndani. Jina la Yesu litukuzwe. Wakamuingiza ndani. Sasa sijajua kama walikuwa na nyimbo za kuabudu au hawakuwa nazo. Kama angekuwa na nyimbo za kuabudu kama za kwetu, wangesema shuka roho, shuka. Shuka roho. Wakazama.
Akaanza kwa jina la Yesu. Sasa unajua ukitaja Yesu lazima shetani ashtuke. Pepo likajibu mle likashtuka. Katajwa Yesu hapa. Liliposhtuka linawatazama waliomtaja huyo Yesu, hawana ushuhuda. Nikasema nyinyi, hawa waliotuchokonoa humu ni wakina nani hawa? Wakasema tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Yale mapepo yakasema nyinyi hamtujui. Nyinyi Yesu tunamjua vizuri. Yesu mnamsema Yesu tunamjua. Paulo tunamfahamu. Sasa na ninyi ni nani? Mbona hatuna ushuhuda wenu? Yaani ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Huku kuzimu hatuna habari zenu nyinyi. Ninyi ni nani? Wamekazana. Toka! Yale mapepo yakasema hamtujui nyinyi, eh? Yakawashika. Haya mapepo. Haya mapepo mazuri sana haya. Haya mapepo. Hey. Yalimfanya yule mtu awarukie. Alipowarukia akawaweza. Wako saba, lakini mtu mmoja akawaweza. Akawashinda. Mstari wa kipengele kingine hicho, akawashinda. Manake kama ni ngwala, wameshapigwa ngwala, wako chini wanakula vibao. Hey, alipowashinda, huyu pepo alikuwa wa ajabu sana. Akasema ngoja niwafanyie kitu cha kalume. Akawavua nguo. Yaani mtu mmoja anawavua nguo wote saba. Unavuliwa nguo. Sasa sijajua kama pale siku ile hakukuwa wanawake hawa, inawezekana walikuwa wanaume tu. Saba. Wakavuliwa nguo wote. Unasema mwalimu, unasemaje walivuliwa nguo? Angalia pale Biblia inavyosema. Inasema alipowashinda hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Maana yake wamepigwa vibao, mwingine anatoka damu zinatoka kwenye mdomo. Sasa isemi kwenye mdomo, inasema walijeruhiwa. Sasa kujeruhiwa maana yake nini? Kama umepigwa, umechubuka chubuka. Sasa umetoka, huna shati, huna suruali, kanzu imebaki humo ndani. Alafu bahati mbaya sana ni wana wa kuhani, watoto wa mtumishi wa Mungu hao. Unaona kilichoangusha nini? Ushuhuda. Mapepo yaliwajua hawa, hawana ushuhuda ambao unaweza kuwasababisha wakatutoa sisi. Amen, amen. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Lakini si mnafahamu habari ya nchi ya Wagerasi? Yesu alipoenda kule, kabla hata hajakemea mapepo yalisemaje? Tuna nini nawe? Tuna nini nawe mwana? Mwana wa Mungu. Maana yake alimjua, yana ushuhuda wake, yanamshuhudia vema, yanasema huyu ni mwana wa Mungu, na wewe si umeokoka, na wewe si mwana wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Je, mapepo yanakushuhudia kama mwana wa Mungu? Kwa sababu kama yanakushuhudia, yanawezaje kuja kukandamiza usiku? Ukiona yanakukandamiza, maana yake hayana ushuhuda mzuri kuhusu wewe. Kuna vitu haviko sawa. Amen, amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa pande zinazoshuhudia utumishi wako? Kwa hiyo unatakiwa uwe na ushuhuda mzuri. Nitaje pointi moja sasa tuombe. Faida ya kushuhudiwa vema katika utumishi wako. Nakutajia pointi moja hapo. Faida ya kushuhudiwa vema. Faida ya kwanza, unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu au za watu. Kushuhudiwa vema kunakupa kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Unapata kibali kushuhudiwa vema.
Kunakupa kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Amen. Kitabu tulichokuwa tumesoma cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13, au turudi kwenye Samueli kabla ya Matendo ya Mitume. Wewe andika tu Matendo ya Mitume ile sura ya 13 ule mstari wa 22. Andika, alafu turudi kwenye Samueli. Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 kuanzia ule mstari, wewe ukipata nafasi kasome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Andika hivyo. Lakini mimi nakusomea mistari michache wakati Mungu anatafuta mfalme. Ule mstari wa 6 au tuanzie mstari wa 5. Mstari wa 5, mimi naanzia mstari wa 5. Wewe andika wa kwanza mpaka wa 13. Mstari wa 5 unasema, naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akapitisha Shama, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Nataka unisikilize kwa makini. Wakati huu Mungu anatafuta mtu anayetaka kumuinua kuwa mfalme. Amen. Akaenda kwenye nyumba ya Yese, akamtuma Samueli aende kwenye nyumba ya Yese. Samueli alipofika kwenye nyumba ya Yese, Yese akaleta watoto wake 7. Alipowaleta watoto wake, sasa ukichunguza tu haya maandiko unagundua Daudi hakuwepo kwenye moyo wa baba yake. Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu kama umeambiwa leta watoto wako, sina Daudi naye angeenda kufuatwa. Lakini kwa tukio muhimu kama lile, Daudi hawana habari naye. Yeye abaki kuchunga kondoo. Alafu kumbuka ni ibada, watu wanatakaswa na nabii amekuja. Kipindi kile nabii alikuwa akija, ni mwakilishi wa Mungu amekuja hapo. Mungu amekuja hapo. Sasa wamepata nafasi kama hii, lakini kuna mtoto hawana habari naye, wamemtupa kabisa. Kwanza hajasoma, mchunga kondoo. Sasa kuna mijitu hapa imesoma. Hii mijitu hii mitoto hii imesoma mpaka inafanya kazi kwenye ufalme. Abinadabu anafanya kazi, wakina Shama hawa walikuwa wamesoma, ni wanajeshi. Sasa unisikilize. Kwa hiyo baba yake anapodokezwa kwamba wakati anawatakasa akadokezwa kwamba sikiliza wewe, hapa natafuta mfalme. Ameweka wale watoto. Bwana atasema kitu kwa hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Wakati anapitisha wale watoto, hata nabii mwenyewe alipoona jamaa linakuja zuri, Kwanza ni yanajeshi, limeenda hewani likivaa suti na kaa, sauti nzito, haleluya. Yaani likivaa suti na kaa linatokea namna hii. Nabii mwenyewe alipoona sura akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa, inawezekana ni huyu. Aliposema tu inawezekana ni huyu, Mungu akamwambia, we Samueli, nimemkataa huyo. Maana yake nini? Hana kibali kwangu. Mimi siangalii kama binadamu waangaliavyo, mimi naangalia moyo. Kwenye moyo, si ndio kwenye mwenendo? Kwenye moyo, si ndio kwenye imani? Kwenye moyo si ndiko tabia inaanzia? Kwa naangalia moyo, nimemkataa huyo. Akapitishwa Shama, na huyo naye sijamkubali, naye nimemkataa. Wakapita wanaye wote saba, hakuna aliyemkubali. Ndipo Samueli akashtuka, mbona hakuna hapa mwenye kibali mbele za Mungu? Wote ni watoto wa tumbo hii, lakini hawana kibali mbele za Mungu. Baadaye Yese akasema kuna mtoto amebakia, nikachunga kondoo tu. Akasema oho, hatukai hapa, tutaendelea kusimama mpaka mmemleta. Alipoletwa huyo ambaye anaonekana si lolote si chochote, ile anatokea tu. Wao wanakaonaga tu kachunga mbuzi, kachunga kondoo, lakini Samueli anakatazama hivi, Biblia inasema akaona macho mazuri, akaona sura nzuri nyekundu. Wao wanaona kananuka kondoo, lakini Samueli anaona uzuri. Kanapotokea namna hii, Bwana anasema ehe, huyu ndiye, ondoka umtie mafuta. Jina la Yesu litukuzwe. Unaelewa nini maana yake? Maana yake alipata kibali mbele za nani? Za Mungu. Kwa nini alipata kibali? Wakati wanadamu wote wanawatazama wakina Abinadamu, wanawatazama akina, tena inawezekana hata kwenye makanisa yetu pia, eti kwenye makanisa yetu, hata kwenye fellowship, mahali pengine pengi, unaweza kukuta hata viongozi tunapochaguana tunaangaliaga nje. Bwana asifiwe. Sasa hapa Biblia inasema wakakosa kibali. Kwa sababu wengine hapa mmeokoka, mnafikiri ili Mungu akuinue lazima uwe na degree, lazima uwe na elimu. Si kweli. Sio kweli. Kasome kwa Daudi. Daudi hakuwa na degree, Daudi hakuwa na elimu, lakini alikuwa na kibali mbele za nani? Mbele za Mungu aliye hai. Ndio maana kule kwenye Matendo ya Mitume niliyokuambia uandike, Biblia inasema nimemuona Daudi mwana wa Yese. Kwenye Samueli wa kwanza tunagundua aliona nini? Aliuona moyo wa Daudi, aliuona mwenendo wa Daudi, aliyaona matendo ya Daudi. Akasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Yaani maisha yake yanaupendeza moyo, na kwa sababu hiyo ndio maana akapata kibali. Biblia inasema alimshuhudia. Aliyemshuhudia sio mfalme Sauli, aliyemshuhudia sio familia yake. Wewe unasubiri ushuhudiwe na familia yako. Inawezekana tunaweza hata sisi wapendwa wenzako tusikushuhudie, kwa sababu yamkini hauna kitu cha kutushawishi, hauna elimu, hauna fedha, hauna uchumi mzuri. Lakini habari njema ni hizi: kama moyo wako unampendeza Bwana, Bwana atatazama toka mbinguni, yeye atakushuhudia, yeye ndiye atakayeachilia kibali cha huo utumishi kwenye maisha yako. Na Bwana akiachilia kibali, hata kuwepo wa kupinga, hata wasimame watu wakuzuie, lakini utapenya na kusonga mbele. Kwa nini? Kibali chako kimeanzia kwa Bwana aliyekuumba. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Mungu nipe kibali kwenye utumishi wangu. Ushuhuda ndugu. Mungu nipe kibali, nikubalike na mimi, wilaya initambue. Ushuhuda. Ushuhuda. Unashuhudiwa nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unashuhudiwa nini na nani? Na Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunamuona Daudi alipata kibali kwa nani? Kwa sababu ya ushuhuda wake mwema, kushuhudiwa vema na Mungu.
Na alishuhudiwa vema kwa sababu ya maisha yake. Amen. Lakini tunamuona mwingine hapa alipata kibali mbele za watu. Nani huyu? Kwenye kitabu cha Matendo hiyo hiyo 16 mstari wa 2 hadi wa 3. Niishie hapo alafu tutaendelea jioni baadaye. Mstari wa 2, Matendo 16 mstari wa 2 hadi wa 3. Angalia Biblia inasemaje. Biblia inasema mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtoa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuweko pando zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Huyu mtu alishuhudiwa vema, alafu wakina Paulo wakamtaka. Maana yake akapata kibali kwa kina Paulo. Yaani wale watumishi walipouona ushuhuda alio nao wakasema huyu ni wa kufuatana naye, tumbebe. Na ule ushuhuda waliusikia kwa wapendwa waliokuwepo pale Listra na Ikonio. Walipofika wakasikia ule ushuhuda, wakasema okay, huyu mtu ana ushuhuda mzuri, akapata kibali. Kushuhudiwa vema kunatengeneza kibali. Haleluya. Huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni mtumishi mzuri, akapata kibali kwenye mioyo ya kina Paulo. Ndio maana wakina Paulo wakamtaka waongozane naye. Unapoishi maisha yatakayotengeneza kushuhudiwa vema, Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi maisha yatakayotengeneza kushuhudiwa vema, kinachotokea unapata kibali. Kwa hiyo unaweza ukapata kibali. Tumekosa vibali wakati mwingine kwa watu kwa sababu ya ushuhuda. Kuna watu wamewahi pita maeneo unayoishi, yamkini Mungu aliwaleta hao, walikuwa ni mlango wa wewe kutoka mahali ulipokwenda mahali pengine, kiroho, kiuchumi, kimaisha, lakini kwa sababu ya ushuhuda hawakusikia ushuhuda wako. Yamkini wangeisikia ushuhuda wako. Kuna watu wanaposikia shuhuda za watu wanawafuata kwenda kuwaona hao watu. Tumesikia ushuhuda wake. Umewahi kusikia habari za Suleiman? Sulemani dunia nzima ilisikia kwamba kuna mfalme ana hekima. Wafalme wengi wakawa wanatoka mahali mahali wanaenda ili wauone uso wa Suleiman. Kitu gani kilikuwa kinawafanya wafuate? Ni ule ushuhuda, kushuhudiwa vema alikoshuhudiwa kwa mataifa mengine. Na walipokuwa wanaenda hawakwenda mikono mitupu, wengine walienda wakiwa wamebeba dhahabu. Kwa Suleiman akapata kibali kwa mataifa kwa sababu ya kushuhudiwa vema. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe unashuhudiwaje? Wanakushuhudia nini mahali unapoishi? Yeye kutana na mtu anakwambia mimi sijali vyovyote vile iwavyo, mimi sijali. Hujali? Lazima ushuhudiwe vema ndugu. Na wanaotakiwa kukushuhudiwa vema ni hawa wengine viongozi wako. Ninasema hivi, sisemi kuna maneno mabaya hayatatokea. Kukitokea skendo inatakiwa isiwe ya kweli. Lazima ushuhudiwe vema, kwa sababu ukishuhudiwa vema kama Timotheo unapata kibali. Nani alijua Timotheo Paulo atamchukua? Nani alijua? Kwanza baba yake ni Myunani. Nani alijua? Nani alijua Timotheo Paulo atafika pale amwambie ongozana na sisi, twende pamoja na sisi?
Kwa sababu hata uwe na huduma kiasi gani, kuna watu Mungu atawaleta waseme tu, watambue kitu chako, waseme jamani, pale Mafinga kuna mtumishi wa Mungu, mwiteni, mwiteni yule. Pale pale mahali kuna wengine ni viongozi wako, watasema tumeona huyu mtu ana kitu katika kijiji fulani, kwa nini tusimwite? Tunaona huyu mtu ana kitu, kwa nini tusimpeleke aende akahubiri Morogoro? Tunaona huyu mtu ana kitu, kwa nini tusimpeleke sehemu fulani? Na ukifika kule wanaanza kufuatilia kule ulikotoka, wanasikia watu wakizungumza. Lakini si hivyo tu, maeneo uliyopita kufanya huduma, ule ushuhuda wako unapoenea, watu wengine wanasema mkimtaka mtumishi Dar es Salaam mwiteni fulani, yuko kijiji fulani, eneo la Mafinga. Kitu gani kinakupa kibali hicho? Kushuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka kufanya jambo fulani, unataka mtu wa kumwamini katika hiyo fedha, mwite mama fulani kwenye fellowship fulani, ni mwaminifu sana yule mama kwenye fellowship ile, ni mtu anayedeki tu, lakini ni mwaminifu. Kuna siku tulikuwa tunafanya jambo fulani, tukawa tumempa hela asimamie, hata 100 haikupotea. Kwa hiyo ni kweli hajasoma, lakini mkimpa hiyo kazi na mkawa mnamlipa kiposho, ataweza kusimamia. Mama wa watu anajikuta amepata kazi. Kitu gani kimempa kazi? Kushuhudiwa vema. Hawezi kusema nakwama, nakwama, kumbe ushuhuda wako ndio unaokukwamisha. Wakitafuta ushuhuda wanasema mvivu yule. Yaani mpaka mume wako tu anatoa ushuhuda kwa watu, anasema ila mke wangu yuko vizuri lakini mvivu. Si anaamkaga saa 3. Sasa anaamka saa 3. Mke wa mtumishi fulani. Sasa ile kazi tuliyokuwa tunafikiri tumpe, si atatuharibia huyu wa kuamka saa 3. Ushuhuda wako unaondoa kibali. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ushuhuda unatengeneza kibali. Na mimi ni maombi yangu, kuna watu hapa mnatakiwa muwe na vibali, ili vipawa ambavyo Mungu amewapa, maisha mlio nayo Mungu aweze kuyabadilisha kwa sababu ya kibali atakachokiachilia juu yenu. Lakini hicho kibali kitakujaje? Ni kwa ushuhuda, kushuhudiwa vema. Hata kama kuna mambo yanakushinda, baada ya kusikia hili neno unahitaji kunyenyekea mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nisaidie sasa, nimeelewa neno lako, natamani kuanzia sasa niishi maisha nitakayoshuhudiwa vema na wewe kwanza, pili na wanadamu, tatu na watu waaminio, Wakristo wenzangu wanishuhudie vyema. Simama kwa miguu yako. Karabash. Hallelujah. Jesus. Jesus. My God, my God. Umeona, nimekwambia kuna sifa moja pale inaitwa ya uvumilivu. Kuna maeneo unaweza ukapewa nafasi, Mungu anataka umtumikie, labda ni kufagia, kudeki, ukashangaa una deki, hakuna hata mtu anayetambua mchango wako, lakini kumbuka Mungu anatambua. Unahangaika sasa, nyingine unakuta uko busy, lakini unatakiwa ukapange viti kwenye fellowship, uwahi kwenda kupanga viti, uwahi kwenda kufanya hivi, usije ukasema mbona hakuna anayeniona, nafanya hivi hata hawana shukrani. Unataka nani akupe shukrani? Unahitaji uvumilivu kwanza. Uvumilivu ndio utakao kuja kuzaa hicho kibali, kwa sababu kuna kiwango cha uvumilivu kinazaa sifa njema. Kuna siku utakumbukwa. Mnamkumbuka Mordekai? Mnamkumbuka Mordekai? Alikuwa amewahi fanya mambo mema juu ya yule mfalme. Kuna siku fulani walitaka kumhujumu yule mfalme, Mordekai akatoa siri za watu wanaotakiwa kumhujumu, hakuna hata aliyemkumbuka. Unakumbuka siku Wayahudi wanataka kuuawa, Esther akaingia siku 3 na Wayahudi wote wakaingia siku 3 kuomba. Baada ya yale maombi mambo yakabadilika, ndipo taarifa za Mordekai zikaanza kupitiwa. Mfalme amelala usiku, amekosa usingizi, yale maombi yalimkosesha usingizi. Ameamka asubuhi, anaangalia kitabu, wanamletea kitabu, wanakuta Mordekai aliwahi kufanya mambo mazuri. Akasema jamani, hivi, akamwita Hamani, akamwambia Hamani, hivi mtu ambaye mfalme anataka kumtendea tendo la heshima amtendee tendo gani? Mtu ambaye mfalme amempenda. Ukisikia mfalme amempenda, maana yake amepata kibali kwa mfalme. Amfanyie nini?
Sasa Hamani akawaza akasema, hivi ni nani anayeweza kupendwa na mfalme zaidi yangu mimi? Unajua kuna watu wanafikiri wao ndio wanapendwa zaidi, kumbe kuna watu Mungu anawasubiria tu wakati ukishafika, ule uvumilivu utakapofika mahali, ushuhuda wao unaanza kutambulikana. Kuna vitu walivifanya hawakutambuliwa, lakini waliendelea kuvumilia. Sasa kuna mtu akifanya kitu anakata tamaa kwamba hawajatambua mchango wangu, naacha. Sasa umemkatia tamaa nani? Unapoteza na ushuhuda. Siku ile Hamani anatoa hayo majibu akijua ni yeye, akashangaa, anamwambia kamwite Mordekai, umfanyie kila kitu ulichosema, apande farasi, watu wainame mbele yake, avishwe na vazi. Mordekai aliyekuwa anakaa nje amevaa magunia, ghafla anaenda kuvishwa vazi. Alafu Biblia inasema akatembea na panda na zile tarumbeta zikapigwa. Huyo ni mtu ambaye mfalme apenda kumheshimu. Oh, nini? Aliyafanya mambo lakini hakuwahi kukata tamaa. Watu waliyaficha tu kwenye madaftari, hakukata tamaa. Aliendelea kuvumilia. Kuna mambo unayafanya mazuri, hakuna mtu anayetambua wala hutaki kukata tamaa. Yatakutengenezea sifa mbele ya safari. Yatakutengenezea ushuhuda mzuri. Utakapoanza kushuhudiwa vema, ndipo wengine wanaanza kushtuka, kumbe tulikuwa na mtu kama huyu hapa. Lakini wengi wenu mmeshatelekeza mambo, mmekata tamaa, umeacha. Wengine unafanya kama unalazimishwa, unatumika kama unalazimishwa. Ukiagizwa mahali unajiona kama vile wewe ni mtumwa. Ukifanywa hiki unaona kama yani, kwa nini mbona naonekana kama hawaniheshimu? Lakini kumbe hujajua. Unapofanya kazi ya Mungu, hakikisha Mungu anakushuhudia vema. Alafu hakikisha unatengeneza ushuhuda vema. Hata kama hawatakushuhudia leo, kuna miaka inakuja, kuna miezi inakuja, kuna siku zinakuja, watakuja kutambua kwamba yuko mtu hapa ana Mungu aliye hai. Mungu atusaidie sana. Funika macho yako. Karabashi rindo robo sikirianda. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Tengeneza ushuhuda mzuri. Tengeneza mazingira ya kushuhudiwa vema. Hata kama ukitendewa jambo baya, usilipe mabaya. Usilipe mabaya, tengeneza ushuhuda mwema. Ukitendea mabaya, lipa mema. Ukisemwa vibaya, wewe waseme vizuri. Wakikusema vibaya, wewe waseme vizuri. Wakikuonea, wewe waombee. Usiwakasirikie. Sasa wengi mmetelekeza kazi ya Mungu na wengine mlisalau, mkafikiri hiyo mnayofanya sio kazi ya Mungu, labda ungekuwa unahubiri. Wengine mlipojianza kujitoa vizuri, watu wakaanza kusema unajipendekeza, ukaacha hata kujitoa vizuri. Ukasema wananiona mimi nina kimbelembele, ngoja niache sasa. Ukasahau kumbe hayo ni maneno ambayo ulipaswa kuvumilia. Ulipaswa kuendelea kufanya, kwa sababu unachofanya sio cha mwanadamu, ni cha Mungu aliye hai. Wewe ukaacha. Mungu aliye hai, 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 Mungu aliye hai. Ninasema ndio kwako Bwana. Unifinyange tena, unifanye kuwa mtumishi wako, ufinyange moyo wangu tena, ili ukupendeze wewe Bwana.
Ni utengeneze ushuhuda mzuri mbele zako na mbele za waaminio na kwa wasioamini pia. Karabasi rindo robosi rima sandarabaka rikondo robosi rikanda rabasaya korobosi kirianda rindo robosi kirianda rabakai rikondo robosi kirianda rima sakanda rabakai rikondo robosi rikondo robosandarabaka rikondo robosi kirianda rabasa. Unisikia kitu ambacho nasikia Roho wa Mungu akinieleza. Watu ambao wametelekeza kazi ya Mungu. Kuna watu wametelekeza kazi ya Mungu, na kwa sababu hiyo wakaharibu ule ushuhuda wa kazi kubwa waliowahi kuifanya. Na saizi wanasema hivi, hawakumbuki hata yale mazuri ambayo nilifanyaga mwanzo. Wamebaki tu wananisema sitaendelea kutumika tena. Nataka nikueleze, endelea kutumika tena, endelea kutumika tena. Na ni kosa kubwa sana kutelekeza kazi ya Mungu mahali Mungu alikuweka. Usidharau kazi ya Mungu yoyote ukatelekeza. Ukasema hii kazi inanipa majungu sana, watu wananisema vibaya sana, ukasahau unatakiwa kuvumilia. Ukasahau Paulo alisema kwa kunenwa vema na kwa kunenwa vibaya. Umetelekeza kazi ya Mungu, na wewe unajua umetelekeza kazi ya Mungu. Wengine tutaomba Mungu atufinyange mioyo yetu ili tutengeneze ushuhuda mbele za Bwana. Lakini kama unajua umetelekeza kazi ya Mungu na kuna kiporo, na saa nyingine unaota mpaka ndoto, unaona kuna shamba lako limeota majasi na hauna nguvu ya kufanya tena hiyo kazi, umeacha, umetelekeza. Wewe unahitaji kutengeneza kwa Mungu. Roho Mtakatifu akuhurumie sana na akusaidie. Hao niliosema habari zao wako hapa, wametelekeza kazi ya Mungu kabisa. Wewe ambaye unasikia hali ya uchungu kwa kazi ya Mungu, unaona kama ni mateso, wewe utaomba hapo hapo, mwambie Bwana akuhuishe na akusaidie. Ili neno tu nililokufundisha hapa limefanya kitu ndani yako. Kuna watu nashuhudiwa kabisa ili neno limefanya kitu ndani yao, linawapa kusonga mbele kwa spidi. Lakini hawa ambao wametelekeza kazi ya Mungu, nyinyi njooni hapa mbele. Hadi kule nje, fuatana na mimi maombi haya. Nyanyua mikono yako juu, uliyeko nyuma, we mbele, endelea kumlilia Bwana, endelea kumlilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya ndani yako, kuna kitu anafanya ndani yako, kuna kitu anakirejesha. Ndio maana hata ile nguvu ya kutumika ilikwisha. Kuna kitu anakirejesha huko ndani, wewe uliyeko mbele, kuna kitu Bwana anafanya ndani yako. Kuna majeraha anayaganga. Huo ndio utumishi wa Mungu. Tunapita kwenye michongoma, lakini Bwana ametuagiza agizo moja tu. Karabasi. Ninyi ulioko nyuma, fuatana na mimi maombi haya. Bwana akusaidie. Wewe uliyeko nyuma, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimesikia neno lako, mimi ni mtumishi wako, naomba unirehemu, naomba unisamehe Bwana, katika eneo lolote ambalo sishuhudiwi vyema na wewe na waaminio na watu wa mataifa. Unisamehe Bwana, nimepungua sana, nimekukosea sana, lakini mchana wa leo nimesikia neno lako, naomba unisaidie, naomba unirejeshe, unirejeshe e Bwana moyo wa utumishi ndani yangu, unirejeshe e Bwana moyo wa imani ndani yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niinue tena, nifinyange tena, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, niwezeshe kutengeneza ushuhuda mzuri kwenye utumishi wangu kuanzia sasa. Niwezeshe kutengeneza sifa njema kwenye utumishi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, jiombee mtu wa Mungu uliyeko nyuma, jiombee, jiombee. Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya ndani yako mpaka kule nje, mpaka kule nje. Jiombee hapo hapo ulipo, jiombee moyo wako. Mungu autazame moyo wako, jiombee. Roho Mtakatifu afinyange moyo wako, afinyange maisha yako kwa upya, atengeneze ushuhuda mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako hawa ambao walitelekeza kazi yako. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Ni wewe uliowaita kwenye nafasi walizokuwako, lakini walitelekeza, e Bwana. Wengine baada ya kupitia mapito magumu wakasema tunaacha kazi hii, hatuwezi kuendelea mbele. Wengine walipokutana na maneno magumu, e Bwana, waliacha kazi yako. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili yao. Warehemu e Bwana, warehemu e Bwana, warehemu e Bwana watoto wako na watumishi wako hawa, wahurumie e Bwana, warejeshe kwako kwa upya tena katika utumishi wako, katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu zako ziwe ndani yao, ziweze kufufua hicho ambacho cha utumishi kilikuwa kimekufa ndani yao, hicho kitu cha utumishi ambacho kilianza kuzofika ndani yao, ambacho kiliuawa ndani yao, kiweze kuchipuka tena e Bwana, kiweze kurejeshwa tena e Bwana, kiweze kuchipuka tena e Bwana, na nguvu zako e Bwana ziachiliwe ndani yao kwa upya kabisa. Wainue tena, wainue tena, wasimame tena, kwa kuwa huu si mwisho wa safari, bali waanze tena na kusonga na wewe kwa nguvu kuliko mwanzo, katika jina la Yesu. Warejeshe kwenye nafasi zao katika ulimwengu wa roho. Rejesha e Bwana, warejeshe watumishi wako hawa, rejesha nafsi zao na roho zao, rejesha e Bwana, katika jina la Yesu. Hiyo kazi walioitelekeza, e Mungu, haujisikii vizuri, ninaomba wainue, uwape nguvu, uwape nguvu kuliko za mwanzo, ili waende kwa spidi, ili waruke kama tai, ili wakimbie bila kuchoka, katika jina la Yesu. Wewe umesema wapae nguvu wanaozimia, e Bwana, ninaomba kwa ajili yao, wafanye kuruka kama tai, kwa kuwa vitu walivyoviacha havisongi mbele tena. Ninaomba wainue. Wengine walikuwa waombaji wazuri, wengine walikuwa wasamiaji wazuri, lakini walifika mahali wakatelekeza. E Bwana wainue, e Bwana wainue, e Bwana wainue, wape nguvu ya kuruka kama tai, wape nguvu ya kuruka kama tai, wape nguvu ya kuruka kama tai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wape nguvu ya kuruka, wape nguvu ya kwenda na spidi kama tai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ndiyo, Roho Mtakatifu anakurejesha, Roho Mtakatifu anarejesha, anarejesha, anarejesha nafasi yako. Roho Mtakatifu anakuhuisha tena, Roho Mtakatifu anakurejesha kwenye nafasi yako. Ndiyo, kwa jina la Yesu aliye hai, unarejeshwa kwenye kazi yako ambayo Bwana alikuitia. Kwa jina la Yesu aliye hai, anakurejesha, anakurejesha ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai, maana ndani yake utaishi, ndani yake utakwenda na kuwa na nguvu. Kwa jina la Yesu aliye hai, anakurejesha, anakurejesha. Pokea urejesho, pokea urejesho ndani yako, pokea nguvu ya urejesho, pokea nguvu ya urejesho, pokea nguvu ya urejesho, pokea nguvu ya urejesho, pokea nguvu ya urejesho ndani yako, pokea nguvu ya urejesho kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akufinyange, Bwana akutengenezee sifa njema, Bwana akupe kuona mbali.
Bwana akupe kuona mbali. Bwana akutengenezee sifa njema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba. Muombe Bwana akusaidie sasa ili ukawe na ushuhuda mzuri. Muombe Bwana akusaidie sasa. Muombe Bwana, mtumishi wa Mungu. Iko faida kumtumikia Mungu ukiwa unashuhudiwa vema na Bwana. Iko baraka ndani yake. Muombe Bwana, muombe Bwana akusaidie, akusaidie kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai.